Tupo tayari kwa vita, tupo tayari kushindana, lakini pia tupo tayari kupigana tarehe 8.
Hata wao nao wako hivyo hivyo wanasema.
Nisikilize, sisi ni wakubwa kuliko wao. Miaka 90 tunayo.
Kuzaliwa
Makombe 30.
kabisa kabisa.
Fainali ya kombe la shirikisho. Hakuna timu yoyote ambayo tangu umezaliwa umeshuhudia. Kweli sio kweli? Huwezi kujibu hilo.
Simba kacheza ila sijashuhudia Yanga kacheza.
Wewe huwezi kujibu hilo. Wewe huwezi kujibu.
Si historia?
Nimesema hakuna timu yote ambayo wewe umeshuhudia kucheza kombe la Afrika zaidi ya Yanga. Kweli sio kweli?
Kweli.
Hilo huwezi kukataa. Lakini tunawaambia watani zetu,
Ila ulishuhudia Simba kucheza finali.
Simba ikucheza fainali.
Icheza nini?
Simba ikucheza fainali ya Afrika she. Simba imecheza kombe la Abiola.
Ndio shirikisho hilo sasa.
Wewe ndio umesema.
Ndio shirikisho.
Ndugu zangu wa UBA, tunazungumza hapa kuwapa taarifa bodi ya ligi na jeshi la polisi.
Mko tayari?
Tupo tayari kwa vita, tupo tayari kushindana, lakini pia tupo tayari kupigana.
Na mko tayari? Na mko tayari? Mko tayari kwa vita?
Kwa vita. Tupo tayari kushindana na tupo tayari kupigana.
Tayari kushindana? Mko tayari kupigana?
Tarehe 8.
Kisugu, Kisugu.
Ngoja. Tunawaambia jeshi la polisi. Uwanja Benjamin Mkapa unapokea mashabiki 60,000. Ikiwezekana, ikiwapendeza tugawane. Mashabiki wa Simba 15,000, mashabiki wa Yanga 15,000, polisi, jeshi la polisi 30,000. Baada ya mechi kila askari polisi amchukue raia wake aondoke naye nyumbani.
Kwa kila polisi na raia wake mmoja.
Baada ya mechi, sio mnanielewa vizuri? Ahmed Arajiga juzi ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Kwa nini?
Kwenda kuwazawadia Simba goli la pili ambao haikuwa faulu yakaweka faulu. Ahmed Arajiga amekwenda kumpa onyo zaidi ya mara 7 Donald nani Fabrice Mwamba Ngoma kwa kucheza rafu kwa Faisal Salum. Yellow card ya kutoa hata moja. Ahmed Arajiga huyu huyu amekwenda kumwacha Yusuf Kagoma kumaliza dakika 90 angali amecheza rafu zaidi ya mara 12. Lengo letu ni tarehe 8.
Maombi yako yako hivyo kwanza.
Lengo letu kubwa ni tarehe 8.
Kisugu amesema maombi yako moyoni mwako.
Lengo letu kubwa ni tarehe 8.
Mbona haikumjibu Kisugu?
Shehe, hatuwezi tukamwombea dua mtu ambaye hana njia iliyonyooka.
Mwezi kama
Amekuja vizuri na anawadhibitishia umma kwamba mechi ya Simba na Namungo mwamuzi aliteleza. Kasema kusema mechi ya Namungo na Simba, kamati ya masaa 72 imekwenda kufuta red card iliyosababishwa Simba kupata alama 3. Kweli sio kweli?
Kweli.
Tafsiri sahihi ni nini? Tafsiri kwamba Simba kwenye mchezo ule walipata faida ya mwamuzi. Wakati jana nazungumza na mtu nilimwambia moja ya jambo ambalo amelishindwa Ahmed Arajiga juzi ni kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Kivipi? Mwezi wa 3 tarehe 8 uwanja wa Benjamin Mkapa una historia ya kumfunga Mikoi Kisugu mara 4 mfululizo.
Ya, ni kweli nina historia kumfunga sio Mikoi Kisugu bwana. Na historia.
Si shabiki wa Simba, wewe si wa Yanga.
Yaani sisi tuna historia ya kuifunga Simba Sports Club mara 4 mfululizo.
Lakini usi ndio shabiki wa Simba.
Hatuna historia ya kumfunga Kisugu. Sisi tuna historia ya kuifunga Simba Sport Club. Kwa hiyo kama na wewe pia ni Simba, basi na pia tutakuwa tumekufunga mara 4 mfululizo.
Kama mimi?
Ni Simba. Au kama kuna mtu yoyote ni shabiki na mwanachama wa Simba, basi taarifa imfikie kwamba na yeye pia amefungwa mara 4 mfululizo na Young Africans.
Wanasema sisi ni people, tutakutana.
Na sisi sio milima, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kumaliza utepe wetu tarehe 8. Na mimi niwaambie, tarehe 8 ni tarehe kubwa sana. Moja ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo itakuwa tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Tutakwenda kuitumia siku hii kupeleka mapenzi yetu wote kwa wanawake zetu, kwa vipenzi vyetu, lakini pia kwa mama zetu ambao wametolea, bila kumsahau rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Na tutamwomba kama itampendeza, tunafahamu atakuwa na majukumu mengi sana. Na hiyo mechi itafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama itampendeza awe mgeni rasmi.
Kama itampendeza.
Awe mgeni rasmi.
Kisugu, tarehe 8 wanasema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanasema mashetani yanakuwa hayafanyi kazi, watani wako wanasifika kupita milango sio.
Ya, kwanza mimi naamini kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde kwa na afya njema. Mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaamini kuna Alhamisi na kuna Ijumaa. Ukimwona mwanadamu anaamini siku zote ni Ijumaa tu, kila kilala kiamka na shida katika mindset yake.
Kwa kusema Dosa anaamini kila siku ni Ijumaa.
Yeye anaamini kila siku Ijumaa. Na ndio maana umesema tuna historia, sijui tuna nini. Historia hizi ni kweli tunaziamini, lakini zinafanya kazi kwa wakati.
Sisi kama Simba tunaungana na siku wanawake wote duniani tarehe 8.
Mnanichanganya, mnaungana siku ya wanawake wote duniani, ukasema namuomba mama mgeni rasmi siku ya wanawake duniani.
Tunaungana kwa sababu moja katika kiumbe muhimu sana katika dunia ni mama.
Sawa sawa.
Kwa wao itakapokuwa siku ambao wanaadhimisha siku yao ya kina mama duniani.
Wakina nani?
Akina mama duniani.
Sema wao unanichanganya.
Au sisi Yanga, wewe kwa ueleweki.
Maana ni siku ya Simba na Yanga hiyo siku.
Kwa hiyo mimi lazima nimwambie ndugu yangu Dosa, ni mechi nyingine. Ni mechi ya kimaamuzi sana. Ni mechi ambayo sisi wana Simba namna ambavyo tunavyochukulia hii mechi tofauti kabisa na Dar es Salaam Young Africans wanavyofikiri katika hii mechi. Na ndio maana moja katika hoja yangu nilisema kila mwana Yanga anaamini Ijumaa itabaki kwa Ijumaa, lakini wana Simba tunaamini Ijumaa na Jumamosi ipo.
Ijumaa na Jumamosi.
Ipo.
Lakini mpaka sasa amekuzidi pointi moja kwenye msimamo wa ligi kuu, japokuwa amekuzidi mchezo mmoja mbele. Kama utashinda dhidi ya Coast na akishinda kesho dhidi ya Pamba anazidi kuzidi mchezo mmoja mbele kuelekea dabi. Tunatamani uwe mchezo wa aina gani kama nyinyi mashabiki wa Yanga na Simba mnatamani dabi wa aina gani?
Mimi naamini kwamba dabi itakuwa ni mchezo mgumu, kwamba kwa sababu hata siku moja dabi haijawahi kuwa mechi nyepesi. Lakini dabi ina utofauti mkubwa. Moja ya dabi hii atakayekwenda kupata matokeo, maana yake atakwenda kutengeneza taswira nzuri kuelekea ubingwa wa ligi ya NBC. Wenzetu wanakwenda katika hii mechi, moja tafakuri yao, wao wanaishi katika historia ya miaka miwili nyuma iliyofanyaje iliyopita. Wao ndio wanaishi katika historia hiyo.
Historia inacheza mpira lakini pia
Historia ni neno ambalo ukileta katika tafsiri ya Kiswahili inabaki kwa kumbukumbu. Yaani ni sawasawa leo unapomuona mtu ndani ya fulana yake amechora laiza kuna ndugu yake alitangulia mbele ya Mwenyezi Mungu kwa maana amekufa, alafu anasema ndugu yangu huyu hapa. Hiyo inabaki kuwa picha, sio mtu halisi.
kwa Yanga wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Dosa mnajitekenya wenyewe, mnacheka wenyewe.
Sisi tunakwenda kucheza mchezo tukiwa kama mabingwa wa nchi.
Kisugu, nasikia mambo haya.
Tunakwenda kucheza mchezo tukiwa kama mabingwa watetezi. Lengo letu kubwa kwenye mchezo ni kuchukua pointi 3 kubwa.
Lengo lenu kubwa kuchukua.
Na lengo letu overall ya mashindano tulikuwa na mabingwa wa Champions League. Lakini hakuna mwana Simba yoyote ambaye anaweza akapewa maiki akasema sisi lengo letu kama wana Simba ni kuchukua ubingwa wa ligi.
Kisugu, nasikia kweli
Malengo makubwa ya wana Simba ni kuhakikisha unakwenda kutengeneza timu yako, kuhakikisha misimu miwili mitatu kwenda kuiweka kwa sawa. Kweli sio kweli?
kwa maneno
Ngoja nikuulize, kuna shabiki yoyote wa Simba anaosema kwamba sisi tunahitaji ubingwa tofauti na kutengeneza timu?
tumuulize Kisugu hapa. Kisugu.
Kwanza nashukuru tumeongeza msemaji kwenye klabu ya Simba.
Nani?
Dosa. Msemaji wa klabu ya Simba ni Ahmed Ali. Ameshawaambia watu na klipu zipo. Dhamira ya kwanza kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu, lakini ndani yake.
Basi. Amejibu vizuri. Ngoja basi.
Lete mic, lete mic, lete mic.
Ngoja basi, ngoja basi.
Usikimbize, tuko live
Amejibu vizuri.
Amejibu.
watu wanatuona.
Amejibu vizuri sana.
Lete mic.
Amejibu. Unajua Waswahili wasema wakati mwingine, ngoja basi.
Lete Dosa, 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 Dosa.
Chukua mic, chukua mic.
One by one.
Sawa, chukua mic.
Na ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri, kwanza kuwa na sifa ya usikivu.
Basi. Kuwa msikivu mzuri.
Usipole mic.
Sawa. Lengo lenu kubwa ni nini?
Hoja lengo nimesema kwanza, unapokwenda kuzungumzia Simba unakwenda kuzungumzia klabu kubwa kwenye bara la Afrika.
Lengo la Simba. Sawa.
Klabu kubwa siku zote katika bara la Afrika, lengo lake kwenye mashindano makuu kwenda kuchukua tournament ambayo ilikuwa mbele yake. Na ndio maana leo Dosa hawezi kukataa, ndio klabu pekee iliyobaki katika Afrika Mashariki na ya Kati inapambana kuhakikisha ubingwa wa shirikisho unakuja katika ardhi ya Mama Samia, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi lengo letu kuu ubingwa ndani yake tukiwa tunatengeneza timu. Na hili Dosa ameshalizungumza mbele ya vyombo vya habari kwamba Simba wanatengeneza timu, lakini malengo yao kuchukua ubingwa, akawa anahimiza watu wake wa Yanga wawe nzuri, wawe sawa sawa.
Ameshakujibu.
Nimesema inawezekana ka Simba ndo timu ambayo imebaki kwenye mashindano ya kimataifa kwenye ukanda wetu wa Afrika.
Sio inawezekana.
Ngoja basi, tumesema one by one.
Usitumie neno inawezekana. Usitumie neno inawezekana.
Lakini timu kuwa kwenye mashindano makubwa hususan nje ya nchi yake sio ndo kubwa peke yake. Na sio ndo ubora peke yake. Nyote mnakubaliana namna performance ya Manchester United. Nafasi ya ngapi kwenye ligi?
15.
Ipo kwenye mashindano ya Euro haipo?
Ipo.
Kwa hiyo hii ndo kama vile Simba na Manchester United. Wapo kwenye mashindano ya nje ya nchi yao, lakini bado taswira yao sio kuchukua ubingwa wa ligi kuu nchini kwao.
Ndio maana mimi nikasema hakuna mwana Simba yoyote ambaye ana akili zake ziko positive akaja hadharani akasema lengo la Simba ni kuchukua ubingwa wa ligi.
Kisugu kasema.
Kisugu nimesema mwenye akili. Ndio maana ukisikiliza speech ya mwalimu wa Simba Sport Club, ni mwalimu ambaye nampenda sana. Sana. Ni mwalimu ambaye akili yake iko very bright. Anasema Simba bado kuchukua ubingwa. Lengo la Simba kubwa kwanza ni kuitengeneza timu. Kisha baada ya misimu miwili mitatu tuangalie na sisi namna gani. She, hauwezi ukaenda kuchukua ubingwa ikiwa umesajili wachezaji 10 15 plus kwenye msimu mmoja. Dunia nzima hakuna. Nimefanya tafiti Uingereza, nimefanya tafiti kwenye La Liga Spain mpaka kule Paris Saint-Germain. Hakuna timu yoyote duniani iliyosajili wachezaji 10 15 plus technical staff mpya afu timu hiyo ikachukua ubingwa. Na hiyo ukija kwenye ukanda wetu Afrika, timu hiyo ni Simba.
Kuna mwaka
Kama Simba ikichukua ubingwa kwenye ligi, tuna haki ligi yetu kuifuta.
Kisugu nasikia kama mkichukua ubingwa Dosa wanawake ligi yao kuifuta.
Tuna haki kuifuta. Ama tuna haki sisi kama Yanga kuiondoa timu yetu kushiriki ligi kuu.
Kisugu unasikia
Haiwezekani. Ngoja basi, ngoja basi. Si umesema one by one. Shida yako ndio hiyo kakaangu.
Ameshanogewa, unampiga sana, unampiga sana kichwani.
Simpigi. Unajua shida huyu anaamini kuzungumza kutumia power ndio kuelimisha watu. Anazungumza kupitia mdomo, lakini sisi tunazungumza kupitia moyo.
Unazungumza unampiga sana na point kichwani. Kisugu anachanganyikiwa.
Yeye anazungumza kupitia mdomo, lakini mimi nazungumza kupitia nini? Moyo. Na ndio maana mtu yoyote mwenye akili anajua lengo la Simba. Huwezi ukaja ukatuaminisha kwamba Simba inaweza ikachukua ubingwa. Nimefanya mahojiano mbalimbali na watu mbalimbali, lakini hamna hata mmoja alionihakikishia. Na hilo ukitaka kuprove hilo, angalia baada ya mchezo wa Azam na Simba. Msemaji wa Simba, wana Simba msiwe na shaka, bado tunatengeneza timu. Kasema juzi. Kweli sio kweli?
Leta mic.
Angoja, umekuuliza swali, kasema kusema afisa habari wako.
Sijamsikia.
Sikia mambo yake.
Kisugu. Yes. Mbona kama umepoa hivi?
Kwanza nimefurahi sana mwanafunzi wangu anazidi kukulipa.
Kumekucha, kumekucha.
Leo nataka kumfundisha, kumwambia jambo moja ajue.
Kumekucha.
Aliposikia ligi, watu wanapoingia kwenye ushindani, dhamira na nia ni nini? Hilo anatakiwa ajue Dosa. Hawa wengine wanashindwa kugombania ubingwa kwa sababu ya hali zao tu. Lakini kusudio kuingia, ukisikia hii ligi na watu wameingia kwenye ligi kwenda kushindana, dhamira na nia kwenda kuchukua bingwa.
Waambie wana Simba, ngoja basi.
Tulia basi.
Waambie wana Simba sisi hatutengenezi timu.
Tulia basi, Tulia. Alafu Dosa anazungumza muda mwingi, anachukua nguvu nyingi anatumia kuzungumza na watu. Anasema watu wamesema. Dosa, Simba haina watu, Simba ina binadamu.
Watu wako wapi?
Watu ni wao.
Kauli ya Mzee Mpili.
Ya jirani umeyasikia?
Tulia kwanza. Usitake kunitoa katika leli. Simba ina binadamu.
Watu wako?
Watu wako huko nyuma mwiko, na ndio maana katika hoja yake nyingi sana anakimbilia waulize watu wa Simba. Simba haina watu, Simba ina binadamu.
Sasa umesikia?
Namsikiliza, mpe maiki, mpe maiki.
Alafu ameenda mbele anawadanganya watu, anasema angalia Manchester United ya 17, angalia huku Simba. Simba moja katika vilabu bora katika bara la Afrika ni Simba Sports. Afrika na mabara 7. Kwenye mabara 7 Afrika, mabara 6 ndio wanaishi wanadamu. Ndani yake kuna watu nyuma mwiko. Si umeelewa vizuri? Moja, ukikusanya timu 7 bora kwenye mabara yote ya Afrika, mabara 6, ukikusanya 7 mara 6 unapata ngapi? 42. Ndani yake 42 Simba imo haimo? Manchester United imo. Huyu leo anakuja kuifananisha Manchester na Simba United, Simba Sports.
Simba United. Twende kazi kaka.
Anakuja kuifananisha Simba na Manchester United. Maana yake ukienda kwenye takwimu halisi za kidunia kwenye mabara, Simba bado yuko juu kuliko nani? Manchester United. Ili somo namba bwana mdogo leo atakiwa akijua. Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi ukataka kuifananisha Simba na Man U. Hoja ya msingi sisi Simba, dhamira na nia yetu kuu, na ndio maana tukaleta msemo ubaya ubwela. Lengo letu kuu kuhakikisha tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Huu msimu huu.
Tulia basi.
Msimu huu.
Tulia basi.
Alafu Dosa amekwenda mbali, amenifurahisha sehemu moja, amesema sisi Yanga ndio mabingwa. Kweli nyie mabingwa, lakini mabingwa wa magumashi.
Kumeanza kuchangamka sasa. Ubingwa
Moja katika vilabu vilivyochukua ubingwa katika duniani kwa magumashi, Dar es Salaam Young Africans.
Sawa, tupe sababu.
Juzi kadi ya Simba imefutwa walivyocheza na Namungo. Kweli sio kweli? Watu wa Yanga wakalalamika wakasema Simba wamefanyaje? Wamebebwa katika ile mechi ya kustahili kupata nini? Ushindi. Lakini aliyakuwa kipindi hiko amesahau bingwa wa nchi anachukua ubingwa, kadi mbili nyekundu zimefutwa. Maana yake kama tunakubaliana mechi ya Simba haikwenda kuchezeshwa kihalali, tafsiri ya sheria haikwenda kutafsiriwa, na ndio maana kadi nyekundu imefutwa, basi tukubali vile vile Yanga na Prison tafsiri ya sheria kutafsiriwa vizuri, ndio maana kadi nyekundu imefanyaje? Imefutwa. Maana yake tunakubaliana aliyetuwakilisha kwenda katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hakuwa halali, alikuwa batili.
Dosa, unasikia mambo hayo?
Kipaza kiko kwake, mwache malize, mwache malize.
Kwa hiyo Dosa anamwambia asende kujificha kwenye ganda la mua. Sio wakati wake huu. Ukikaa chini ya ganda la mua, mvua ikinyesha utaloa, jua likipiga lazima utafanyaje? Utaungua. Hii ni Simba Sports. Hii ni klabu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Katika nchi 54 wanachama wa CAF, vilabu 810. Huyu anapozungumzia Simba azungumzia adabu. Simba ni ya 7 kwa ubora katika bara zima la Afrika.
Dosa una maneno?
Kipaza kiko kwako she.
Lazima alete kwa mwalimu wake.
Kipaza kiko kwako. Kikija kwangu mimi nitatembea.
Mbona nipa mkono?
Asikupe mkono she.
Achie kipaza huku sasa. Umesema kiko kwangu.
Bado hujamaliza.
Kuna sehemu nataka nipite au unataka upite?
Pita, pita.
Kwa hiyo moja, sisi kuwepo katika yale mashindano ya shirikisho barani Afrika, kilichotupeleka pale ni ubora wetu.
Unakubali?
Na ndio maana sasa hivi Dosa akilala akiamka anamwambia Mungu ya Rabbi muumba mbingu na ardhi. Nchi iliyobaki, timu iliyobaki ni moja katika bara zima katika Afrika Mashariki na nini na Kati. Mungu ajalie nguvu Simba Sports waweze kututetea vizuri. Mwambie anasema aseme.
Dosa, maombi yako yako hivyo?
Lengo letu ni tarehe 8.
Maombi yako yako hivyo kwanza.
Lengo letu kubwa ni tarehe 8.
Kisugu amesema maombi yako moyoni mwako.
Lengo letu kubwa ni tarehe 8.
Mbona haikumjibu Kisugu?
Shehe, hatuwezi tukamwombea dua mtu ambaye hana njia iliyonyooka.
Mwezi kumwambia.
Amekuja vizuri na anawadhibitishia umma kwamba mechi ya Simba na Namungo mwamuzi aliteleza. Kasema kusema mechi ya Namungo na Simba, kamati ya masaa 72 imekwenda kufuta red card iliyosababishwa Simba kupata alama 3. Kweli sio kweli? Tafsiri sahihi ni nini? Tafsiri kwamba Simba kwenye mchezo ule walipata faida ya mwamuzi. Wakati jana nazungumza na mtu nilimwambia moja ya jambo ambalo amelishindwa Ahmed Arajiga juzi ni kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Kivipi?
Sio mnanielewa vizuri? Ahmed Arajiga juzi ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Kwa nini?
Kwenda kuwazawadia Simba goli la pili ambao haikuwa faulu yakaweka faulu. Ahmed Arajiga amekwenda kumpa onyo zaidi ya mara 7 Donald nani Fabrice Mwamba Ngoma kwa kucheza rafu kwa Faisal Salum. Yellow card ya kutoa hata moja. Ahmed Arajiga huyu huyu amekwenda kumwacha Yusuf Kagoma kumaliza dakika 90 angali amecheza rafu zaidi ya mara 12. Ndio maana mimi nikasema kuna namna marefari wanainufaisha Simba. Bodi ya ligi wametupa udhibitisho kupitia kamati ya masaa 72. Lakini tunawaambia wana Simba, tupo tayari kwa vita. Tupo tayari kwa kushindana. Na tupo tayari kupigana tarehe 8.
Mko tayari?
Tupo tayari kwa vita, tupo tayari kushindana, lakini pia tupo tayari kupigana tarehe 8.
Hata wao nao wako hivyo hivyo wanasema.
Nisikilize, sisi ni wakubwa kuliko wao. Miaka 90 tunayo.
Kuzaliwa.
Makombe 30.
Kabisa kabisa.
Fainali ya kombe la shirikisho. Hakuna timu yoyote ambayo tangu umezaliwa umeshuhudia. Kweli sio kweli? Huwezi kujibu hilo.
Simba kacheza.
Wewe huwezi kujibu hilo.
Ila sijashuhudia Yanga kacheza.
Wewe huwezi kujibu.
Si historia?
Nimesema hakuna timu yote ambayo wewe umeshuhudia kucheza kombe la Afrika zaidi ya Yanga. Kweli sio kweli?
Kweli.
Hilo huwezi kukataa. Lakini tunawaambia watani zetu,
Ila ulishuhudia Simba kucheza finali.
Simba ikucheza finali.
Ilicheza nini?
Simba ikucheza finali ya Afrika she. Simba imecheza kombe la Abiola.
Ndio shirikisho hilo sasa.
Wewe ndio umesema.
Ndio shirikisho.
Ndugu zangu wa UBA, tunazungumza hapa kuwapa taarifa bodi ya ligi na jeshi la polisi.
Tupo tayari kwa vita, Tupo tayari kushindana, lakini pia tupo tayari kupigana.
Na mko tayari? Mko tayari
kwa vita? Tupo tayari kushindana na tupo tayari kupigana. Tarehe 8. Ngoja. Tunawaambia jeshi la polisi. Uwanja Benjamin Mkapa unapokea mashabiki 60,000. Ikiwezekana, ikiwapendeza, tugawane. Mashabiki wa Simba 15,000, mashabiki wa Yanga 15,000, polisi, jeshi la polisi 30,000. Baada ya mechi kila askari polisi amchukue raia wake aondoke naye nyumbani.
Kwa kila polisi na raia wake mmoja.
Baada ya mechi kila askari polisi achukue raia wake aondoke naye wapi? Nyumbani. Dhulma wanaoifanya waamuzi kwa Simba Sport Club itakwenda kuwagharimu kesho kutwa.
Sema msimu wa ubaya ubwela.
Nimesema dhulma wanaoifanya hawa ndugu zangu itakwenda kuwagharimu tarehe 8. Tunatambua mchezo utakuwa mkubwa, lakini pia tunatambua mchezo huo ni kwa ajili ya Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania.
Kisugu, Yanga wako tayari kupigana, wako tayari kucheza mpira mzuri, wako tayari kwa kila kitu tarehe 8. Nyinyi mko tayari kwa nini?
Kwanza nimestuka kidogo. Mtu anatangaza vita ya kupigana. Usivae. Mimi mwalimu wako usivae.
Sina mwalimu
Wanatangaza wanakuja kupigana. Sisi tunasema tunakwenda kucheza mpira katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini Dosa namshukuru sana, amepita kwenye njia zangu. Anathibitisha, anasema Simba na mechi ya Namungo mwamuzi alishindwa kutafsiri sheria 17 na ndio maana kamati ya masaa 72 wamekwenda kufuta ile kadi. Mimi nisikae naye mbali, uniende naye sawa kwa namna ambavyo akili yake inavyompa. Nyanyua sura watu wakuone.
Watu wananijua shehe.
Nchi hii tunapata uhuru 61. Zanzibar wanafanya mapinduzi 64. Ligi yetu inaanza 1965. Nchi ligi imeanza kama ya muungano kuungana kati ya Zanzibar na bara. Ukianzia 65 mpaka leo 2024 25, kadi nyekundu zimefutwa 5 kwenye nchi hii. Record. Na kwenye kadi 5 zilizofutwa nyekundu, Dar es Salaam Young Africans amehusika kwenye mechi 3. Tulia taratibu. Ukavamia mtumbwi wa Kibwengo leo. Kadi ya kwanza inafutwa kwenye nchi. Anakwenda kuifuta mwamuzi Shomari Lawi. Mechi ya Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans anapewa Jonas Gerald Mkude Nungunungu. Nani anakataa hilo? Kadi ya pili inafutwa.
Sheikh, tunazungumza mpira, tunazungumzia kadi.
Yanga na Prison. Tulia basi, tulia. Wewe umepita huko kwenye njia zako.
Ngoja basi.
Tulia basi kwanza.
Tunazungumzia tarehe 8, tunazungumzia kadi.
Sheikh, zamu ya nani? Mike kwa.
Ngoja basi. Anaeleza mambo ya 61. Wewe 61 ulikuwepo? Ngoja kwanza, ulikuwepo? Yes, kaikataa story hapa. Ngoja, sikaikataa. Kasema Yanga wanaamini kila siku itakuwa Ijumaa kutokana wanaishi kwenye historia. Si ndio? Maana yake anaikataa historia. Leo anatupeleka mambo ya 61. Tuzungumze shempe tarehe 8.
Lete, lete.
Tuzungumze tarehe ngapi?
Umemaliza? Maliza.
Tarehe 8 tuzungumze.
Umemaliza. Nilichokuwa nazungumzia mimi kutaka kuonyesha uhasilia wa kadi nyekundu. Huyu ndo amekwenda kwenye kadi nyekundu.
Mimi tena.
Na akamtaja mwamuzi akasema alishindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Kweli sio kweli?
Tulia basi kwanza.
Ngoja. Kataa basi. Kweli sio kweli?
Oh, tulia basi. Tulia basi. Mbona unakuwa na Tulia.
Ameshindwa kushindwa?
Ana zamu ya nani?
Mtetea Arajiga. Ameshindwa kushindwa.
Mimi kwangu Arajiga amekwenda kutafsiri sheria 17 kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mpira wa miguu.
Amefanikiwa. Amefanikiwa.
Yes.
Unatukubali kwamba ile goli la pili lilikuwa ni halali?
Yes.
Tutaonana tarehe 8.
Yes.
Tarehe 8 tutaonana.
Na Dosa ili akitaka kujua Arajiga nani kwenye maamuzi, akasome sheria namba 5 kwa sheria 17 za mpira wa miguu Tanzania.
Nimesema tutaonana tarehe 8.
Tulia basi.
Shehe.
Tulia shehe, tulia.
Tarehe 8 tutaonana.
Shida mimi nataka kumwambia Dosa kuna sehemu asijifiche, ndio maana nikamwambia Dosa unakwenda kujificha kwenye jani la mua, nilikuwa na maana. Kwa sababu topic ya Dosa mimi mwanafunzi wangu namjua sehemu ambako anataka ndani kujifichia. Si umeelewa vizuri? Sasa mimi namwambia Dosa aendelee kutia ubani, aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tukutane tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Inshallah.
Sisi Waislamu, sisi Simba tumeruhusiwa kisasi.
Inshallah. Inshallah.
Haki. Haki.
Na mimi nawaambia ni Wasije tarehe 8 kwa ajili ya kulipa kisasi.
Na mimi nasema tulia. Nasema kuna Tulia basi, ngoja basi, ngoja basi.
She, Kuna kisasi kinahitajika cha kulipwa.
Mimi nasema nachukua tahadhari.
Sawa.
Moja katika wasemaji wazuri ni Dosa. Lakini amenitisha kidogo. Dosa anasema jeshi la polisi liwepo. Mimi namuomba mzee Mlilo wawe sawa sawa, au kuna dhamira ovu umetaka kuitengeneza juu ya hiyo mechi.
Ndio.
Mpira ni sehemu moja ya starehe.
So starehe.
Mpira ni sehemu moja ya burudani.
So kwa Simba she.
Simba na Yanga sio wagomvi, hao wamepanga ugomvi.
So kwa Simba.
Sasa anasema oh, tutapigana. Pale kuna mwamuzi
Tutashindana. Na tutashinda. Hamkuwepo juzi shabiki wa Yanga alipopigwa?
Sisi tulishuhudia shabiki wa Simba akipigwa.
Wa Yanga mkushuhudia?
Tumeshuhudia pia.
Eh?
Tumeshuhudia.
Ile inaruhusiwa kwenye mpira wa miguu.
Hairuhusiwi.
Kwa hiyo Simba wamekwenda kudhihirisha umma kwamba wao wanapiga watu, si ndio? Jibu, si ndio?
Kwa kitendo kile
Usikatae kwa kumwogopa Mikoi.
sikatai.
Wamempiga mtu wa kumpiga mtu.
Wamempiga mtu.
Sheria zinaruhusu ziruhusu. Ndio maana sisi tunaliambia jeshi la polisi. Tunaliomba sana. Mzee wetu Muliro kama kanda maalum. Kama ikampendeza jeshi la 30,000 tunaitaka Benjamin Mkapa.
Kwa 15 15 kila askari ana
Aondoke na shabiki wake. Kila askari, wapo askari wa Simba, wapo askari wa Yanga, kila mtu aondoke na wake.
viongozi je? Viongozi je? Viongozi je?
She, tutaumizana.
Na viongozi wataondoka na nani?
Tunaweza dhahiri shairi tarehe 8 tutaumizana.
Ubaya Ubwela umeingia.
Tutaumizana Kisugu, tutaumizana tarehe 8.
Itakuwa eka eka, taifa itasikika.
Sawa.
Ila ni Simba pia siku hiyo itawika.
Umekuwa fumao sasa Tutaumizana.
Ubaya Ubwela umeingia sasa Kisugu.
Eti Simba itawika, kandanda kulisakata.
Tutaumizana,
Ongeleni sana Simba kwa ubaya na ubwela.
Umekuwa mshairi sasa.
Namba moja ni Kamala, golini atatulia.
Kapita kwa fumao sasa.
Nambari 2 Kapombe, watu wote twamjua.
Shehe, ngoja basi tumalize. Acha basi mambo yako. Acha basi.
Namba 3 kapteni Shabalala na wa
Acha. Huyu Shabalala. Shabalala huyu.
Mimi namwambia Dosa aipambanie timu yake kwa namna ambavyo anavyoipambania. Aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Lakini nawaambia tarehe 8 ni mechi nyingine. Tarehe 8 ni mechi nyingine. Tunakwenda kucheza tarehe 8 ya kimaamuzi.
Ya ubingwa hiyo.
Na niwaambie wachezaji wa Simba, katika muda ambao tunawakabidhi dhamana nafsi na roho zetu mechi hiyo, kinachotokea namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyodhalilishwa na maneno ya kina Dosa, wachezaji wa Simba wanaisikia. Uchafu na mabango yaliyokuwa yameenea katika mkoa wa Dar es Salaam, wachezaji wa Simba wanayaona.
Kumbe iliwauma eh?
Goli 5 zile.
Na kwenda kuwatuma.
Ziliwauma.
Na kwenda kuwatuma. Yuko swaibangu mmoja anasemaje, wa siku zote pasi milioni anasema pila sapeda
Safisha, pendezesha Dar es Salaam.
pendezesha Dar es Salaam. Kama wanania na dhamira ovu ya kupigana wasije, kwa sababu mpira sio vita. Ila nawaambia tunakwenda kucheza katika mechi ya kun fayakun.
Kun fayakun.
Kuwa lazima iwe.
Maana yake ndio nini?
Tunakwenda kushinda hiyo mechi. Na tukikosa kushinda hiyo mechi mbele ya maiki hizi, mimi namwekea hadi ya 100,000 kuchukua kwangu.
Eka hadi. Nani akikosa kushinda? Rudia, mwambie arudie.
Simba, Simba Yanga hiyo mechi akipata suluhu naidi mbele ya maiki hizi, huyu Dosa hapa hapa tulipokaa leo mwezi 26, tumebakiza mwezi siku 4 kwenda katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi ambao maneno ya Mwenyezi Mungu juzu 30 zilimtokea nani?
Rudia. Rudia, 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 rudia. Rudia. Rudia, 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 rudia. Siku 4 wa Ramadhani.
Mtume kule Baiti Muqaddas.
Nataka kuingia huko sasa.
Si umeelewa vizuri? Anapewa aya ya kwanza, anaambiwa Muhammad ikra bismi rabbikal ala. Mimi nachukua ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, Yanga wakitufunga mechi na mpalaki.
Suluhu.
Hakuna cha suluhu, suluhu nachukua laki.
Mnashinda. Mnashinda.
Ndio.
Bwana, mmesikia vizuri?
Tumesikia.
Mmesikia?
Tumesikia.
Mechi tarehe 8.
Mbona unarudia tarehe?
Ngoja basi, ngoja, ngoja, ngoja.
Kwani nani asiyejua?
Mimi nakujua, she.
Dosa, kwani nani asiyejua?
Nimeishi
Mnaficha sura yako.
Tarehe 9 tuko hapa tarehe 9.
na muda mrefu. Nimeishi na Kisugu muda mrefu, she. Nilishai kufanya midahalo naye mingi. Moja mdahalo wa Lady Shamba kupitia Azam TV.
Hujapewa?
Aliahidiwa yeye, na akisema aliahidiwa yeye ndio anachukua 10,000 sasa hivi.
Ya jirani umeyasikia?
Uliahidiwa wewe?
Ngoja, ya jirani umeyasikia?
Mbona kama kwa jirani?
Ya mtani umeyasikia? Eh? Ya mtani umeyasikia?
Kuna mtu mmoja anaitwa King Faida. Atakuja kutupa burudani tarehe 8. Brother, wallahi nakwambia mimi Muislamu na pia hakuna kitu anachokihitaji Simba duniani tarehe 8 Kama ushindi kuliko pumzi za kuishi katika hii dunia.
Kama ushindi. Yanga nao anahitaji wewe ushindi ujue.
Sisi tunahitaji ubingwa, hatuhitaji ushindi.
Tayari kakubali.
Sisi tunahitaji ubingwa. Na mtu wa kutupa ubingwa kwenye nchi ni Simba.
Mtu kwa ubingwa?
Nchi ni Simba.
Mtu kwa ubingwa?
Nchi hii ni Simba.
Peke yake.
Basi.
Peke yake.
Peke yake Simba. Na ndio maana tunafanya kazi kubwa, na ndio maana tunafanya kila aina kuhakikisha tunakwenda kumfunga Simba Sport Club tarehe 8. Na tumejipanga shehe.
Dosa, mimi ahadi yako nitaifuata tarehe 9 ya mwezi wa 3.
Kwa huyu?
Kwa Mikoi Kisugu amesema kama mkiwafunga kupata sare, upate laki moja.
Shehe, Sikiliza nikwambie. Maandishi yetu yanasema hivi, hawawi sawa wanaojua na wasiojua.
Hawawi sawa?
Wanaojua na wasiojua. Yule hajui.
Hawawi sawa? Hajui chochote.
Hajui chochote shehe.
Basi mimi sasa nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Uendelee kuelekea majukumu yako ya kitaifa.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Shukrani sana.